Jana zimefanyika tuzo ambazo zimetolewa na TFF. Sasa Jemedari Saidi, mchambuzi huyu kutoka Crown FM kwa sasa, yeye ameandika, vilabu vinadharau tuzo za TFF, ni aibu kubwa na wanapaswa kuchukuliwa hatua. Na nukuu, ukimsikiliza rais wa TFF Wallace Karia anasema moja ya sababu ya kuweka sherehe za tuzo mwezi Agosti karibu na kuanza msimu mpya ni pamoja na kutaka kuwapata washindani na washindi wote, kwa kuwa wachezaji wote wanakuwepo nchini. Akasema msimu wa nyuma kabla ya ulioisha ambao washindi wanazawadiwa leo, waliweka tuzo baada ya fainali ya FA Cup na kuwakosa wachezaji, lakini hata leo pia mpaka tunafikia tuzo ya 7 zote zimechukuliwa na wawakilishi, ili hali washindi wapo Dar es Salaam. Aziz Ki Clement Mzize Yanga, Aisha Mnunka Simba Queens wanachukuliwa tuzo na wawakilishi ili hali wapo Dar na wanajua wameshinda. Mfungaji bora FA, mfungaji bora ligi kuu na mfungaji bora wa ligi ya wanawake hawakuwa na upinzani na wote wapo Dar. Inakuwaje wanachukuliwa tuzo na wawakilishi kama sio dharau kwa mamlaka na waandaaji? Tuzo ni branding. Wazee mnapunguza kama sio kuondoa utamu na maana. Gerard Kiiga anachukua tuzo ya Aziz Ki, kisha mtangazaji anampongeza kwa kutaja jina la Aziz Ki. Kama umjui unasema huyu ndio mchezaji, baadaye unaenda kumuona anatoa tuzo. Vichekesho. Ameandika Bin Kazumari Mtipa, yeye anajiita The Voice of the Voiceless. Hii ni Ayo TV Sports, mimi ni Pasco Mwakioma Striker Nguli.